Watu wengi wanakuja wanakuwa wanawaza umaarufu, hawampendi mtu. Sasa ndo zile unakuta wasanii wanacheka cheka, sio kama tunacheka cheka, ni kwa sababu ya mahusiano ambayo unakuwa nayo. Sasa unakuta wasanii pia tuna mioyo, unakuta unampenda mtu then anawaza umaarufu, usipompa huo umaarufu ndo vile tena.
Yeah.
Yeah, kwa ukiwa msanii kuna mazuri yake na mabaya yake. Sina exactly mtu, yani siwezi kusema ni mrefu mfupi, lakini tu na tu watu wangu, yani siwezi.
Yeah. Tu watu special.
My dear, mimi mwenyewe niko special, siwezi yani na watu wangu tu,
Ambao ndo wakoje sasa, Dora?
siwezi kuelezea my dear, lakini nikimwona najua ni huyu.
Okay. Yes, mambo vipi? Tuko na Dora ambaye tumekutana naye katika Free Cancer event ambayo imeandaliwa na Jua Kali. Dora, mambo vipi?
Poa mambo, niko poa.
Uko poa? Leo Jua Kali mmetuandalia event ambayo inahusiana na masuala mazima ya cancer. First, wewe kama mwana Jua Kali unalizungumziaje?
Ni kitu kizuri kwa jamii kwa sababu ukiwa msanii peke yake haitoshi. Kwa hiyo vitu vya kurudisha kwa jamii kama hivi ni vitu vizuri sana kwa msanii na kwa timu yetu nzima. Hii inaonyesha jinsi gani sisi achana na kuwa wasanii, lakini pia tunarudisha kwa jamii ambayo inatupa sisi kila wakati.
Okay.
Yeah.
So far umeshawahi kukutana na mgonjwa wa kansa au umeshawahi kuwa karibu na mgonjwa wa kansa, ushawahi kumuuguza?
Hapana, sijabahatika.
Okay, sawa. But then baada ya kuja kwa event hii, I mean baada ya kumuintroduce katika Jua Kali mgonjwa wa kansa, tumeona challenge nyingi zikiendelea kuhusiana na watu kunyoa vipara and something like that. Lakini wewe tumekuona una kipara tu, umenyoaga tangia muda mrefu. Confidence yako kwanza ikoje kwenye kuwa na kipara?
Kipara sio kitu kibaya, kuna muda, kwa sababu hata hivyo ukinyoa kipara kwa mara ya kwanza kuna ile feeling fulani ambayo kama vile unatoa mikosi hivi, ukiachana na jua kali, ni kitu cha kawaida sana. Yeah. Mtu ukijiamini bwana unafanya chochote. Una chaguo lako, achana nalo. Lakini pia ni kazi. Jua kali ndio ilinifanya ninyoe kipara kwa mara ya kwanza.
Kwa baada ya Jua Kali kukunyoa kipara, lakini wewe pia umeamua tu kuendelea nacho, yani sio shida zako.
Nilikuwa hapa katikati nilikuwa na bleach, lakini sasa kwa sababu ya hili swala ni swala ambalo liko deep sana, na niliona ni vizuri ninyoe tu kipara kwa sababu ya kusapoti wagonjwa.
Okay.
Hata wakituona na sisi tuna vipara waone okay, kwa ni ugonjwa wa kawaida, angalau wawahi kupona, tuwape matumaini, vitu kama hivyo. So sikuwa na haja ya kujiuliza mara mbili mbili, nikanyoa kipara kwa ajili yao.
Okay.
Yeah.
Dora, tuko mwezi wa pili, mwezi ambao tunafahamu ni special kabisa kwenye mambo ya mahusiano, mambo ya mapenzi by the way. Vipi kwa upande wako kwanza, uko kwenye mahusiano?
Yeah.
Okay.
Nipo kwenye mahusiano.
And so far unauzungumziaje mwezi wa pili, umejiandaje siku ya tarehe 14 pale?
Kwanza mimi hata sina haja ya kujiandaa. Valentine kwangu ni kila siku.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kama wewe uhusiano lako unategemea Valentine, basi nyinyi ni toxic. Kwa sababu mahusiano hayategemei Valentine media.
Okay.
Mahusiano ni kila siku. Kupendana ni kila siku.
Okay.
Valentine ni kudumisha tu, kwa hiyo.
Yeah.
Yeah.
So far umejiandaje sasa kumwandalia mpenzi wako? Kwa sababu unajua hata kama mtu unampenda lazima umwandalie kitu special kwa ajili ya hiyo tarehe 14.
Mimi kama mwanamke bwana na mambo yangu. Kwa hiyo siwezi kuongea sana, lakini ata enjoy tu.
Okay. So far DM zako zimejaa sana, watu wanakusumbua sana Dora.
Kawaida ukiwa msanii unapata watu wa namna hiyo. Sio kwa nini wanahisigi sisi wasanii tunahitaji sana mahusiano. I don't know, lakini DM zinakuwepo.
Okay.
Zinakuwepo tu. Kila mtu anajaribu bahati yake tu.
Okay. Na unahisi kuna ambao kweli wanakuwa wanakupenda, wengine ndio wanataka kuonekana kwamba hata nikubalia au niende tu nikapige ile shilingi nyingine.
Watu wengi wanakuja wanakuwa wanawaza umaarufu, hawampendi mtu. Sasa ndo zile unakuta wasanii wanacheka cheka, sio kama tunacheka cheka, ni kwa sababu ya mahusiano ambayo unakuwa nayo. Sasa unakuta wasanii pia tuna mioyo, unakuta unampenda mtu then anawaza umaarufu, usipompa huo umaarufu ndo vile tena.
Yeah.
Yeah, kwa ukiwa msanii kuna mazuri yake na mabaya yake.
So changamoto gani hasa kubwa ambazo unazokutana nazo ukiwa kwenye mahusiano, ukiachana tu na kwamba ile mtu anataka awe maarufu?
Changamoto ni nyingi kibinadamu, lakini ukiwa mtu ambaye unajitambua huwezi kutetereka na kitu kama hiki.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu mwingine akikuangalia Dora anasema Dora anavutiwa na mwanaume wa aina gani, mwenye muonekano gani? Kwa sababu as far as mimi ninavyokujua you are very picky, yani sio kila kitu unakichukua, hapana. Why and mwanaume wa aina gani huwa anakuvutia?
Sina exactly mtu, yani siwezi kusema ni mrefu mfupi, lakini tu na tu watoto wangu, yani siwezi.
Tu watu special.
My dear, mimi mwenyewe niko special. Siwezi yani na watu wangu tu.
Ambao ndo wakoje sasa Dora?
Siwezi kuelezea my dear.
Okay.
Lakini nikimwona najua ni huyu.
Okay.
Yeah, yani siwezi kuelezea ni mrefu mfupi, siwezi kuelezea, lakini nikimuona najua ni yeye ama sio.
Okay. Heartbreak gani ya mwisho ambayo umeshawahi kupitia ambaye huwezi kuisahau na ilikuwaje?
Heartbreak. Hapana, mimi ndo na sifa ya kuacha.
Okay. Inakuwaje mpaka yani unaamua kumwacha mtu?
Yeah, my dear. I'm always. Kiufupi tu, yani ukiwa mwanamke ujue nini unataka. Basi.
Okay.
Yeah.
Na ukiona vitu haviko sawa ndo na?
Hivyo tena.
Okay.
Yeah.
So far wewe, Kajala pamoja na Lamata mmekuwa ni marafiki wa muda mrefu sana. Unahisi ni kwa nini kitu ambacho kimefanya muwe bond kwa muda mrefu?
Kwa sababu sisi ni familia, tunapendana sana.
Okay. Dora, tutegemee pengine mwaka huu tutakuona nawe Mungu akijalia upate mtoto
Inshallah.
au unategemea lini?
Mungu akipenda.
Aya Dora, asante.
Karibu.